What's up?
Mambo mazuri hayo kutoka Zanzibar. Hii ndo niambie bwana, show fulani vya kijanja, show nzuri, show tamu. Unaweza ukailamba vile vile ukipenda.
Eti
Mimi naitwa Noel, niite akili ndefu, najua mambo kwa mapana na marefu. Niko na
Noel hakujua chochote bila kukutana na Shobo. Mimi ndo nampa data zote ambazo nazo kichwani.
Ala. Ala.
Mimi naitwa Mina aka Shobo kwa sababu siku zote huwezi jua kama haujashobokea. Tuko Zanzibar.
Tuko na washikaji kutoka Pemba.
Pemba oyo.
Pemba oyo. Tuko na washikaji kutoka Unguja hapa hapa wenyeji wetu. Mambo vipi? Alafu tuko na washikaji kutoka, najua lazima wewe tena.
Sielewi elewi. Hebu subiri. Tuko na washikaji kutoka Pemba. Pemba woyo. Tena oyo. Hapo kidogo sawa.
Alafu tuko na washikaji kutoka Unguja. Unguja oyo. Wako washikaji kutoka Dar es Salaam.
Umejaribu kuwafanyia kitu kirefu lakini
Mambo vipi?
Dar es Salaam oyo.
Unaambiwa mwanga wa radi hauzimwi kwa giza. Kwa hiyo ndio hivyo.
Habari ndo hiyo.
Bwana, leo tunajadili kura yako ina nguvu gani? Ama kura yangu mie ina nguvu gani?
Ndio.
Na huu ndio mjadala ambao tuko nao leo.
Ndio, lakini nikukumbushe tu Noel, Zanzibar ni sehemu yenye watu takriban 1,300,000 kutokana na sensa 2012.
Njia zetu? Yep. Ala. Kwa sasa hivi watakuwa washaongezeka hivi.
Yes, ni sehemu ambayo inaitwa Spice Island kwa sababu ni famous kwa mavuno ya karafuu na vitu kama hivyo.
Ala. Karafuu na viungo viungo hivi vya pilau, vitu vitu fulani hivi amazing.
Habari ndo kama hiyo. Kura yako ina nguvu gani? Hicho ndicho ambacho tunazungumzia leo.
Tunapokea pia message yako kupitia 0689222110, kupitia Instagram na Twitter @niambietz, kupitia facebook.com/niambietz. Kura yangu ama kura yako ina nguvu kiasi gani?
Yes. Kura yako ina nguvu gani?
Nani wa kwanza kuzungumza? Okay.
Unguja oyo, da oyo. Hai, niambie. Naitwa Uzaima Mbarakatai, natokea Zanzibar, Unguja. Mi nasema kura yangu na nguvu zaidi, na hata kama nisipoitoa mtu anaweza kuinunua zaidi kwa sababu anaitaka. Kwa sababu kura yangu kwamba ina nguvu, mimi mwenyewe kuniletea amani hasa Tanzania nzima, kwa sababu napiga kura tano ama napiga kura kwa upande wa Zanzibar tatu, kwa upande wa Zanzibar nne na nyingine huko napiga kura rais wa Tanzania, Zanzibar, mbunge, mwakilishi pamoja na diwani.
Do.
Sasa lazima waninyenyekee, yani vyovyote vile.
Ala.
Kura yake ina nguvu. Noel, pia tunaangalia upande mwingine ambao ni hii nguvu, kura yako itakuletea nini?
Yeah. Yeah, huko naelekea.
Unategemea kwamba nguvu yake, ndo unaelekea?
Yeah, huko ndo napoelekea.
Yuko vizuri.
Kumbe ulikuwa hujafika bado.
Yuko vizuri.
Yeah, nilikuwa sijafika. Yaani taratibu taratibu, sio unajua.
Magorofani. Haya.
Unguja oyo. Sasa kura yangu mimi hasa ina nguvu kwamba kura yangu nataka kuielekeza hasa kwa vijana wenzangu, kwa sababu tumechoka huku nyuma kwamba madaraka mingi wanakamata wazee. Sasa mambo kijana vidogo tunajibana bana yani. Kwa hiyo kura yangu mimi natoa vijana oyo.
Oyo.
Kwa hiyo mimi kura yangu sana naelekeza kwa vijana, kwa sababu najua kijana endapo nitampa, namkopesha imani, ananilipa imani kwamba ajira, mambo mengine, mambo fulani, vipaji atavikuza. Kwa hiyo hiyo ndo nguvu ya kura yangu. Kwa hiyo nakupa kura yangu, lipa imani yetu. Unguja oyo.
Aha. Asante sana.
Bana Noel.
Anasema sio muda wa wazee, lakini wazee siku hizi na wenyewe wanaitwa mabebi.
Sasa hana habari hiyo.
Umeona? Kura yako ina nguvu kiasi gani? Au ina nguvu gani kura yako? Kura yako.
Niko na mwana Dar es Salaam hapa.
Okay.
Naomba nimsikilize.
Ni mwanamke wa Dar es Salaam.
Mambo, naitwa Sara Beda, natokea Tanzania Youth Vision Association, Dar es Salaam. Kura yangu ina nguvu kwa sababu naamini kura yangu moja tu inaweza kuleta mabadiliko. Lakini si hivyo tu, kura yangu ina nguvu kwa sababu nitapiga kura kwa kufuatilia sera za wagombea. Kama mgombea atakuwa katika sera zake au ilani anazungumzia ishu ambayo inamhusu kijana, lazima nitampa kura yangu kwa sababu nahitaji vijana tushiriki na tushirikishwe katika ngazi za maamuzi. Asante.
Okay.
Asante sana. Kuna yeyote ambaye kwa bahati mbaya nzuri hatopiga kura mwaka 2015 hapa?
Yeah.
Yupo Ami kutoka Pemba kule.
Ami, hemu zungumza.
Hemu tumsikilize.
Mimi naitwa Salum, natokea Mtambile, Pemba. Kwa upande wangu sitoshiriki kupiga kura mwaka 2015 kwa sababu zifuatazo. Kwanza, sikubahatika kupata kitambulisho cha utaifa chochote kile, si cha Zanzibar wala cha Jamhuri ya Muungano. Cha Jamhuri ya Muungano niliwahi kuandikisha, lakini kwa kweli nimesumbuliwa sana mpaka sasa sijakabidhiwa, na kwa hiyo sikuwahi kuandikisha katika daftari lolote lile la mpiga kura kwa sababu hizo hapo. Na si kwa sababu ya umri au vipi, kuna sababu tofauti tofauti tu zinazotokeza, kwa sababu najua vijana na mfumo ambao upo tumekosa hiyo nafasi.
Unataka kusema walikufanyia fitna au?
Ndio, naweza nikasema kwamba nilifanyiwa fitna kutokana na kwamba tulivyo tunajiweka. Nilifuatilia utaratibu wa kupata kitambulisho, lakini kuna kitu kimoja ambacho kilinikwamisha kwamba sikuwa na cheti cha kuzaliwa, na taratibu za kupata cheti cha kuzaliwa ilikuwa ni ngumu zaidi, kwa sababu kwanza sina uwezo, alafu taratibu zake kwamba upite sijui kwa nani, upite wa nani mpaka ufike ukipata hicho cheti, kiupande wangu zilikuwa ngumu kweli.
Okay. Okay, pole sana bwana.
Hilo ni kubwa, lakini kuna mwingine hapa ambaye hatapiga kura maskini.
Ngoja, kuna ufafanuzi. Unajua hapa kuna maswali na majibu. Simama.
Kuna jibu hapo kwanza eh?
Kwa majina yangu naitwa Kamara Dickson, natokea Kigamboni, Dar es Salaam.
Sawa.
Ni kijana. Nilitaka nijue ukiwa kwa mfano unaongelea swala la kujiandikisha ili kushiriki katika uchaguzi, maana yake kujiandikisha kulikuwa kumhitaji mtu awe na kitambulisho cha taifa wala cheti cha kuzaliwa. Sasa kijana ambaye amemaliza kuongea sasa hivi ninaona kama anachanganya vitu viwili. Lazima tuwekane vizuri. Wakati wa zoezi la kujiandikisha kwa Tanzania bara, ulikuwa unaenda, unajulikana mtaa unaoishi, ukifika pale unajiandikisha, unapata shahada yako. Sasa nimesikia anasemea swala la cheti cha kuzaliwa, anasemea vitambulisho viwili. Sijamuelewa vizuri, naomba afafanue.
Ngoja Wazanzibari wenyewe wakujibu. Dada.
Bana, lakini kuna mwingine?
Ngoja. Ngoja kidogo ufafanuzi unawekwa zaidi, alafu utamsikia na mwingine.
Sawa.
Kwa jina naitwa Tatu Asediame kutoka mkoani Pemba. Kwa sisi yani Wazanzibari, kwetu sisi lazima kwanza upate kile kitambulisho cha kupigia kura. Kwanza uwe na cheti cha kuzaliwa, la pili upeleke kwenye tume ya vitambulisho vya Mzanzibari.
Ala.
Ukishapata kitambulisho cha Mzanzibari ndio utapata kitambulisho cha kupigia kura.
I say.
Mimi nataka kusema kidogo kuhusiana na hapo aliposema.
Kwa hiyo wewe ulifuata procedure zote na umepata.
Mimi nilizifuata zote na vitambulisho vyangu vyote vitatu ninavyo.
Makofi kwake jamani.
Sawa, kuna mmoja tu ambaye yeye anasoma Dar es Salaam lakini ni wa Zanzibar.
Okay.
Nataka kusema kwa sababu aliposema pale.
Anataka kuongezea juu ya hilo.
Kuna mwingine?
Yaani naitwa Salma kutoka Unguja Zanzibar. Huyu amesema huwezi kupata kitambulisho cha kupiga kura ama huwezi kujiandikisha katika daftari la kupiga kura mpaka uwe na cheti cha kuzaliwa. Amna. Huwezi kujiandikisha katika daftari la kupiga kura la Zanzibar iwapo hautokuwa na kitambulisho cha Mzanzibari mkazi. Ila kitambulisho cha Mzanzibari mkazi utakipataje? Ndio inakuja hiyo mpaka uwe na nini? Cheti cha kuzaliwa. Ndio hivyo.
Sawa. Sawa. Nadhani mimi na tumpe nafasi Yes, dada Harusi Mpatani kutoka Kituo cha Huduma za Sheria Zanzibar anaweza akatusaidia kidogo ufafanuzi wa vitu kama hivi.
mtaalam. Jua hilo ya.
Sawa, mimi naitwa Harusi Miraji Mpatani, ni kijana wa zamani. Lakini nitatoa ufafanuzi kidogo. Lakini nitatoa ufafanuzi kidogo kutokana na hili ambalo limejitokeza. Cheti cha kuzaliwa mpaka ukapiga kura. Nianze hapo. Kwa upande wa Zanzibar, cheti cha kuzaliwa kina nafasi yake, kwa sababu huwezi kupiga kura kama hujatambuliwa kama wewe ni Mzanzibari. Kwa hivyo cheti chako cha kuzaliwa ndicho ambacho kinathibitisha kwamba wewe ni Mzanzibari. Kwa hivyo kama huna cheti cha kuzaliwa, kama alivyosema yule kaka, ni changamoto mojawapo ambayo vijana niwaambie kwamba inabidi muamke sasa, mkatafute vyeti vyenu vya kuzaliwa kwa uchaguzi unaofuata. Kwa Kwa sababu kama cheti chako cha kuzaliwa kinapelekea ukaandikishwe katika upate kitambulisho cha Mzanzibari mkazi. Mzanzibari mkazi vipi ataweza kuthibitishwa? Kwanza apeleke cheti chake cha kuzaliwa, awe na barua ya sheha, kwa sababu sheha ana nafasi kubwa ya kusema kwamba huyu mtu anakaa katika nafasi yangu. Kwa hivyo sheha akisema mimi sikutambui, huwezi kupata kitambulisho cha Mzanzibari mkazi. Kitambulisho cha Mzanzibari mkazi kinakupelekea wewe ukaandikishwe katika daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa hivyo tumeona vipi kila kimoja kinajitegemea kwa mwenzake. Kwa hivyo tukiachilia kitambulisho cha Mzanzibari mkazi, unaenda kuandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura, utakuwa utaweza kupiga kura. Lakini kitu kingine kwa upande wa uchaguzi wa Tanzania bara, mwenzangu amesema kwamba tunapiga kura mbili, moja ya mbunge ambaye mbunge anatoka Zanzibar, kwa hivyo anakwenda katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo hizo ndio kura mbili ambazo zinaweza kutusaidia katika kuchagua masuala ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo vipi utaweza kuandikishwa kupiga kura hizi mbili za mbunge au rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Ni rahisi sana. Wao hawataki kitambulisho cha Mzanzibari. Taratibu zao wao walipunguza na wakasema kwamba ukienda tu pale katika ofisi za kujiandikisha NIDA ambazo walikuwa wameziweka katika kila wilaya, utakapokwenda NIDA ukiandikishwa, baada ya kupata kile kitambulisho unaweza ukajiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura kwa upande wa Zanzibar, lakini linakuwa daftari la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asante sana.
Asante.
Asante sana.
Nadhani swali limepata majibu.
Ya, nadhani anatosha.
Lakini turudi zaidi kwenye focus yetu. Kabla ya freestyle ama rap ambayo itakuja cypher, ambayo itakuja kutoka kwa Mzanzibari mmoja hivi. Wacha turudi kwenye focus yetu. Kura yako ina nguvu gani? Sauti mbili alafu tunaingia kwenye cypher.
Yep. Kuna wana michezo pia leo.
Noel, tafuta wewe.
Mina.
E bana, tuko na watu kutoka timu ya basketball hapa Zanzibar.
Zanzibar. Kura yenu ina nguvu kiasi gani nyinyi?
Makofi tafadhali basi.
African Magic, Home Sweet Home. Kwa majina naitwa Halima Hassan, ni mchezaji kutoka timu ya African Magic iliyoko Unguja, Zanzibar.
Tisha sana.
Natisha sana. Yaani ni bonge la bigi. Kura yangu ina umuhimu mkubwa sana kwa sababu moja. Kwanza, huyo mgombea hata kama atashinda kwa kura 50, endapo mimi nitatoka kwenda kupiga kura, hiyo ya 50 ni ya kwangu mie. Kwa hiyo kama nitapungua, ina maana tayari anakula 49. Kwa hiyo yangu moja ina muhimu mkubwa sana. Alafu pili, ina umuhimu kwa sababu moja. Mimi nimefikisha umri wa miaka 18, ni kijana niliyezidisha umri wa miaka 18. Kwa hiyo swala la kupiga kura ni haki yangu ya msingi. Kwa hiyo ni ya muhimu kwa sababu ni haki yangu ya msingi. Nisipopiga kura nitaipoteza haki yangu. Kwa hiyo kura yangu ni ya muhimu sana kwa sababu inaongeza idadi ya kura atakazozipata huyo mgombea. Asanteni.
Asante sana.
Asante sana, asante sana. E bana, sauti moja, oni moja ili tupate kusikiliza cypher kutoka kwa mtabiri. Oni moja.
Oni moja.
Chagua wewe.
Haya.
Karim Magimba.
Ndo mimi Karim Magimba, Dingoka Chanda, Dingoka Mwinyi, kuna majina kama 19 hivi.
Haya bwana.
Kwanza mimi naona kwa upande wa Tanganyika tupo vizuri, nadhani tunatumia carbon 14 kuwatambua wa Tanzania au sio wa Tanzania. Hatuhitaji vyeti vya kuzaliwa. Bara oye! Labda nirudi moja kwa moja katika mada kwamba kula yangu mimi kwanza hapa nilipo najiona bosi. Kwa hiyo nasubiria CV za watu ili niweze kuwapa kazi.
Au sio?
Na kwa sababu kwamba nishakuwa mwanga wa tatizo la ajira na wale wanakuja kuomba ajira inabidi niwe makini nao. Kwa mwisho siku kwamba mimi bosi ndo mwenye maamuzi, ni waajiri ama nisiwaajiri, na kama namwajiri namwajiri kwa kigezo gani? Ni hivyo jamani.
Asante sana. Tuko na Buyu Baya.
Aka Mtabiri. Huyu ni mkali wa freestyle kutoka Zanzibar. Makofi kwake jamani.
Karibu mbele Mtabiri. Hebu tutabirie basi. Nani anashinda?
Mimi ni mtabiri lakini si mtabiri wa kutabiri mambo ya hali ya hewa.
Au sio?
Mimi ni mtabiri wa mambo ya music.
Makofi kwake.
Karibu sana.
Yeah, okay. Yeah, kwa jina halisi naitwa Hassan Hussein Mabruk. Jina la sanaa naitwa Buyubaya, ukipenda niite Mtabiri. Natokea Zanzibar visiwani. Ni mwanaharakati wa hip hop muda mrefu sana hapo. Yeah, okay. To enjoy na coming soon, ila sio ya movie. Ni tamaduni hip hop music ambayo ipo sokoni. Issue ya msingi ni mimi na kura yangu. Ndiyo kitu special ambacho kipo moyoni mwangu. Nipo very clear katika maamuzi yangu. Sihitaji special force katika akili yangu wala mkono wa mtu. Nguvu ya kura yangu ndiyo maboresho muhimu katika nchi yangu, au sio? Full story, full page.
Au sio?
Yep.
Makofi mengi mengi kwake.
Safi sana, asante sana.
Mina, kwa mujibu wa sheria ya taifa ya uchaguzi, kifungu namba 23 cha sheria hiyo inasema hivi: endapo mtu akawa amejiandikisha kuwa mpiga kura na ana kadi halali, lakini akaenda kucheki jina lake akakuta jina lionekani katika daftari, atatakiwa kuwasilisha taarifa zake kwa mkurugenzi wa uchaguzi au mwandikishaji ambaye ni mkurugenzi wa halmashauri. Kwa hiyo jamani, msiwe na sababu, oh, mimi sijui niende wapi, taarifa ndio hiyo hapo hiyo. Tunasogea mbele zaidi.
Alafu pia baadaye Noel, ningeomba tuzungumzie kuhusiana na step 8 za kupiga kura.
Okay.
Kuna step 8, kuna hatua 8 za kupiga kura, tuzungumzie hiyo baadaye.
Yep.
Lakini kwa sasa
nani anastahili kupiga kura? Nani anafaa kupiga kura?
Nani anafaa kupiga kura?
Nani anafaa kupiga kura?
Huyu ni mtaalam by the way. Mtaalam.
Mtaalamu wetu.
Hebu tutajie jina lako, jitambulishe unapotoka alafu.
Kwa jina naitwa Farida Juma Haji, natokea UNFPA kama ni mshauri wa vijana. Mwenye haki ya kupiga kura kwanza ni mtu ambaye ametimia umri wa miaka 18. Yaani ile siku ya kupiga kura awe tayari ameshatimia umri wa miaka 18. Pia awe amejiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura. Kama hayumo kwenye daftari basi hawezi kupiga kura. Pia vile vile anapoenda katika kituo lazima awe ana kadi yake ya upigaji wa kura. Kwa hiyo anapoenda kwenye kituo awe ana ile kadi. Kwa hiyo kama hana kadi ya kupiga kura hawezi kupiga kura. Asante.
Okay.
Asante sana. Naomba kujua unatakiwa ufanye nini baada ya kupiga kura. Na nyongeza.
Kuna magepu. Ngoja
mpe anaweza akanipiga baadaye, ana shida.
Ya, mimi naitwa Asma Alimakami, natokea Unguja, Zanzibar. Mtu ambaye anastahili kupiga kura kama hizo sifa tatu alizoongelea, lakini na nyingine ambayo ni ya kutia akilini zaidi kuwa pale kituoni unapokwenda kupigia kura kiwe kituo sahihi. Yaani sio kama mimi nimejiandikisha kituo cha Mkwajuni halafu naenda kituo chengine, nitakuwa jina langu halipo pale, kwa hiyo haki yangu itapotea. Ni hivyo.
Bana, kabla ya kumaliza dakika 15 hizi hapa ambazo tuko nazo, na baada ya kupiga kura ni nini hasa unachotakiwa kufanya? Nani anafahamu?
Baada ya kupiga kura unatakiwa kufanya nini?
Nani anafahamu?
Naitwa Omar Salum. Samahani, narudi nyuma kidogo. Wakati wa kupiga kura lazima kwanza uwe raia halali wa Tanzania. Unaweza kuwa na umri lakini ukawa mzungu, ukawa Mchina, kwa hiyo nchi inakuwa haikuhusu sana. Ukisha kupiga kura tu unatakiwa ukapumzika nyumbani.
Ala.
Finish.
Asante.
Lake ni hilo tu, kamaliza hapo. Bana, Neema alikuwa anataka kuongezea pale nyuma kutoka Tandale, Dar es Salaam.
Yuko vizuri? Au tunamjua?
Mi kwa jina naitwa Neman Karani. Ni mwanafunzi wa DIT Dar es Salaam Institute of Technology, pia ni nafanya kazi na taasisi tatu za maendeleo ya vijana. Mi nitaka kuongezea tu aliposema kaka, Kwa mujibu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi inasema kwamba mwananchi anapomaliza tu kupiga kura anatakiwa arudi nyumbani ili kwa ajili ya kusubiria nini? Matokeo. Asanteni.
Asante sana. Mimi na muda unakuwa kama umekimbia hivi.
Yes, lakini kwa maneno mafupi tu kabla hatujaeleza sisi wenyewe tumejifunza nini.
Yep.
Mimi naomba mmoja tu anayejifahamu zaidi na anayejua amejifunza kitu fulani leo atuambie ili tuweze
kwenye show ya leo umejifunza nini babu?
Kitu gani ambacho mtu amejifunza? Aha, tuko na mshikaji pale.
Kwa jina naitwa Msaba Mohamed Juma kutoka mkoani Pemba. Kwanza nataka nirudi nyuma kidogo tu. Katika yote ambayo yamesemwa ni wazuri sana, lakini pia tunatakiwa mtu ambaye anaenda kwenye kupiga kura awe na akili timamu.
Makofi kwake jamani.
Kitu ambacho nimejifunza leo, kwanza mimi nimejua step zote za kwenda kupiga kura. Na washukuru nyote ambao mmeniambia. Naamini kwamba sio mimi peke yangu, na wengine walikuwa wapo hawajui kitu gani kinatakiwa wakati wa kwenda kupiga kura. Kiufupi, kwanza nimejifunza nani anatakiwa akapige kura. Naamini kwamba na mimi kwa sifa zilizotolewa hapa, kama hakuna nyingine itakayozaliwa basi na mimi pia nimo. Ni hilo. Asanteni sana.
Asante sana.
Asante sana. Muda umetutupa mkono na mkono umeutupa muda, hutaki tena.
Yani ni kama ulimi hauna mfupa, afu mfupa hauna ulimi.
Kwa hiyo inabidi tufunge. Habari ndio hiyo. Lakini kesho kitu ambacho tutakuwa tunazungumzia ni jukumu na wajibu la kupiga kura, na kuna step 8 ambazo tutazungumzia zaidi kesho za kuhusiana na kupiga kura.
Yes.
Hivi ni step, ni step.
Hatua.
Step.
Hatua.
Step.
Hatua.
Step.
Hatua.
Mimi naitwa Mina AK Shobo, kwa sababu siku zote ndugu yangu huwezi jua kama hujashobokea, na siku zote supu ni supu tu, huwezi ukalazimisha wewe mchuzi.
Au sio?
Asanteni sana kwa kuwa nasi muda wote. Niko na
Mimi naitwa Noel, niita akili ndefu. Najua mambo kwa mapana na marefu. Unaambiwa hivi? Mbea mpe headlines tu. Story andika mwenyewe.
Habari ndio hiyo.
Asante sana kusikiza Niambie.
Nyanyukeni basi. Vipi tunacheza cheza nini?